Gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana anaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Ally Kamwe, kipenzi cha Hamisa Mobetto, kipenzi cha Wasudani, kati ya watu ambao wamefurahi sana baada tu ya Wasudani kuwasili nchini na kuendeleza masomo yao pale Muhimbili ni pamoja na Ally Kamwe. Ally Kamwe bana amekuja kufunguka issue nzito sana kuhusiana na ujio huu wa Wasudani hawa kuendelea na masomo yao hapa Tanzania. Amekuja kuposti picha yao hapa na kuweza kuandika moja ya caption nzito sana, caption ambayo imeshiba maneno lakini alisema ya kwamba serikali imefanya jambo jema kuwapokea, swala la kuwatunza tuacheni wananchi. Akaweka emoji za kucheka, wasijibebeshe mzigo mkubwa. Swala la kuwatunza tuachieni wananchi, tuwaachie wananchi ili serikali isijibebeshe mzigo mkubwa. Wao wameshamaliza kazi yao, serikali imemaliza kazi yao jamani, imefanya jambo la maana na la msingi sana kuwapokea hawa Wasudani, kuzipokea hizi pisi za Kisudani. Swala la kuwatunza tuwaachie wananchi jamani, wasijibebeshe mzigo mkubwa. Kisha akaweka emoji zake safi kabisa za kushukuru, wa kuishukuru serikali kwa jambo hili kubwa kabisa kuwahi kutokea kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Ally Kamwe anafurahi kinomanoma baada tu ya ujio wa wanafunzi hao wa chuo ambao wanakuja kumalizia mwaka wao wa mwisho hapa nchini kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Sasa baada ya kauli hiyo, maoni yamekuwa ni mengi sana, maoni yamekuwa bab kubwa, maoni yamezungumziwa sana. Hebu tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Ikija akaandika maoni yake akasema kwamba ha kaka, hivi shemeji yetu akiona hizi sifa unazowapa hawa watoto wataamua itakuweje jamani shehe? Hawa watoto wataalamu itakuweje jamani shehe? Ally Kamwe akaja akajibu akasema kwamba atajua kapangwa kundi gumu. Akaweka emoji za kucheka, kidraw tu hayumo. Atajua bana amepangwa kundi gumu sana. Kwa hiyo akidraw tu kazi imeisha, inabidi ashinde tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba masuala ya mpira yasihusishwe na wageni wengi. Wageni ni wetu wote jamani. Masuala ya boli yasihusishwe na mpira, wageni ni wetu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuwa na mwanaume kama Ally Kamwe ni bora kubaki single tu. Ally Kamwe akamtaja akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba yani watu wa Yanga kumbe ni washamba wa madem, akaweka emoji za kucheka. Hatuna cha kuishukuru serikali zaidi ya kusema kama kuna wengine waje tu. Hakuna cha kuishukuru serikali zaidi ya kusema kama kuna wengine basi wamwagike. Lakini huyu akaja akasema kwamba na sisi kama wananchi tuna haki ya kujua wanakaa hosteli gani jamani. Lakini huyu akasema kwamba yani huyu aliyewaleta ndo anastahili kupewa bandari sasa. Lakini huyu akaja akasema kwamba aliyewaleta hawa wadada apewe bandari. Lakini huyu hapa akasema kwamba mimi shoga mtamu nataka Lakini huyu akasema kwamba wazuri wakiwa wamekaa tu hao. Lakini wananchi wa Yanga au wananchi wa Tanzania kaka. Lakini huyu akasema kwamba kwa hiyo serikali imepokea wanawake tu, mbona sielewi jamani. Lakini huyu akasema kwamba mshaanza shobo, sisi hatufai tena, acheni tamaa za watu hao jamani, acheni tamaa na watu hao. Lakini huyu hapa akasema kwamba kaka, si una Hamisa Mobetto wewe? Akaweka emoji za kucheka, au umeshaachana tayari? Lakini huyu akasema kwamba tutawatunza tu, watajisikia kama wako nyumbani. Lakini Ali wewe ni kiazi kabisa. Lakini huyu akasema nimelia sana jamani, nimelia, nimelia, nimelia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tafadhali, swala la kuwatunza hawa wadada zetu sio la Yanga peke yenu, Ni la kitaifa, hata sisi makolo tu tupewe 50% ya kuwatunza. Tafadhali tushirikiane katika ibada hii. Lakini huyu akasema kwamba kama Muhimbili kukijaa wengine wapelekwe VETA na vyuo vya walimu bado mahitaji ya nchi ni makubwa sana. Uzuri hawa hawana utihai. Uzuri hawa wana UTI, lakini yeye alisema UTI. Lakini huyu akasema kwamba hii homa itaniua, acha ni amke nijiandae niende zangu Muhimbili. Lakini huyu akasema kwamba oa, mnavyoona hawa watoto wazuri wamevaa stala, mnaona faida yake leo he? Wamevaa uchi wote, hawa hawana faida hii. Lakini huyu hapa akasema kwamba get blue tick jamani. Lakini huyu akasema kwamba unamuumiza sana Misa, au kwa sababu ameenda kusaini mkataba wa bandari. Basi aliyeenda kusaini mkataba wa bandari ajumlishwe kwenye hawa warembo. Yani Hamisa Mobetto na yeye aweze kujumlishwa kwa hawa warembo. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.